Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kutokea pale 254 nchini Kenya, sasa hivi tunajua yuko pale nchini Nigeria akiwa anafanya project yake ya muziki, lakini pia akiwa pamoja na meneja wake upande wa pale Nigeria, anazungumzia Master T ambaye anahakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anamkutanisha na wasanii wakubwa, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anakuwa ni moja ya artist ambaye kiukweli mwenye mafanikio, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch pamoja na Master T wanafanya mambo makubwa sana, lakini pia tunaona wameweza kumtafutia apartment ambayo atakuwa ametulia humu ndani, na hii kitu inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anamaanisha anachotaka kukifanya. Sasa ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kwamba waweza kuzua gumzo huko nchini Nigeria, na gumzo hii sasa ni kuhusiana na kolabo yao kali ambayo waliweza kuifanya, na kama unavyojua ni kwamba katika artist hapa Afrika kwamba Diamond ameweza kujitengenezea jina kwa muda mrefu sana na ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kudondoka pale nchini Nigeria kunasababisha tunaona Tanasha Donna Oketch akiwa amepata bahati kubwa sana kufanya kazi na Diamond. Na pia sio kwamba Tanasha ni msanii mkubwa sana, hapana, lakini kwa kipindi hiki ni msanii mkubwa. Wakati anaanza mziki, Tanasha Donna Oketch aliyeweza kumpa umaarufu mkubwa Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya vizuri na pia kuweza kumuaminisha kwa mashabiki alikuwa ni Simba. Sasa wakati anadondoka kule ni kwamba tunajua pengine kutatokea na show za hapa na pale, lakini pia kutatokea na event za hapa na pale, kwa sababu wengi wanajua kabisa kwamba mwanadada huyu aliwahi kuthubutu kufanya kazi na Simba. Lakini sio hilo tu. Sio hilo tu, unajua kule West Africa, nazungumzia Nigeria, Ghana, ni watu ambao huwa hawapendi sana kiki. Yani kiki huwa hawapendagi sana kiki, huwa wanapenda sana kufanya kazi kwa bidii. Huku East Africa kidogo maisha ya kiki yamezidi kuwa mengi, na tunaona bila kiki mambo hayaendi. Yani kama kazi haziendi ni kwa sababu ya kiki. Sasa tunajua kabisa kwamba watafahamu kabisa kwamba mwanadada huyu alikuwa na mahusiano na Simba. Kwa hiyo inawezekana wakampa heshima kubwa sana na ukizingatia kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye ana jina kubwa sana na pia Nigeria wanamheshimu sana, kwa sababu katika mziki wa hapa East Africa Diamond Platnumz ameweza kujaribu kwenda kule nchini Nigeria, ameweza kufanya kazi na Davido, ameweza kufanya kazi na Patoranking, ameweza kufanya kazi na Mr Flavour. Kwa hiyo pengine inawezekana Tanasha Donna Oketch akaweza kukutana na hizi njemba nishazitaja hapo ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia Diamond alisha kuimba nyimbo moja walioshirikisha yeye pamoja na Burna Boy. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kuwapa watu burudani na pia kuweza kumwamini kabisa kwamba ni mtu ambaye. Kwa hiyo basi ni kwamba connection ambayo aliipata kwa Diamond ndio connection ambayo sasa hivi tunaona hata Master T umeonekana kumwamini Tanasha kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa sana kule nchini Nigeria. Kwa hiyo tunaona gumzo lao limeweza kuwa kubwa kwa sababu pia tunaona katika wale washindani wakubwa wa kipindi hicho cha nyuma kidogo, Diamond pamoja na Davido walikuwa wana make headline kubwa sana hapa Afrika, na kiukweli waliweza kufanya mapinduzi makubwa sana na mziki kuufikisha mbali. Tunaona Davido ndiye aliyemtoa Diamond, au sio? Tunaona waliweza kuimba nyimbo ya My Number One na kuishuti kule nchini South Africa, na tunaona ukaribu kati ya Davido pamoja na Diamond kipindi hicho ndio ilomfanya Diamond kuweza kufika mbali.
Unaona, iliweza kumsaidia Diamond kuweza kufika mbali kimuziki na kuweza kuwa na jina kubwa, kwa sababu bila My Number One Remix aliyoimba na Davido, ingewezekana kabisa kwamba pengine Diamond leo asingeweza kuwa msanii mkubwa, lakini kuweza kufanya kazi na Davido iliweza kumfungulia njia, iliweza kumfungulia njia na kuweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali hapa Afrika. Ni kitu ambacho kiliweza kumsaidia Diamond kuweza kujiweka karibu na washikaji kule nchini Nigeria. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuja kutokea kwa Tanasha Donna Oketch, ambapo tunaona Bad Boy Timz aliweza kufanya naye kazi kupitia nyimbo ya Complication Ship, lakini sasa hivi inasemekana kwamba kuna kolabo kali sana kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay. Omah Lay bwana, huyu ni kijana mtanashati, lakini pia ni kijana ambaye ni machachari sana, na inasemekana kwamba wana mahusiano, lakini japo haijathibitishwa wazi kwamba wana mahusiano, lakini kwa hivi siku za hivi karibuni amekuwa akitajwa kwamba kuja kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch. Sasa ni kwamba Omah Lay kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch pengine inaweza ikawa ni nasema ni big dream kwa Tanasha Donna Oketch. Pia inaweza kumsaidia kuweza Tanasha kuweza kujiconnect na watu wengine. Watu wengine ni wapi? Nazungumzia artisti wengine, kwa sababu kufanya kazi na Omah Lay hii inaweza kumsaidia pia Tanasha Donna Oketch kuweza kufanya show sehemu mbalimbali, kwa sababu watu wanaangalia umeimba na nani, nyimbo gani imefanya vizuri, umetengeneza hit song. Kwa hiyo tunaona Diamond kutengeneza hit song imeweza kumsaidia sana kuweza kujiconnect na wasanii wakubwa. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaona yuko kule nchini Nigeria na tunaona picha ya mwisho Tanasha ameweza kupiga akiwa amevaa nguo nyekundu akiwa amekaa kwenye kochi, na hiyo ni apartment ambayo waliweza kumpangia hiyo management yake mpya. Na huyu Master T pengine inawezekana akaja kufanya kitu kimoja kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na pia kuweza kumhakikishia kabisa kwamba anapata nafasi ya kufanya kazi na artist wakubwa. Unaambia kule nchini Nigeria kuweza kufanya kazi na artist mkubwa, kwanza kabisa uhakikishe umefanya kazi nyingi na nzuri ambazo zinaweza kumvutia artist kuweza kufanya kazi na wewe, na pia hawakunji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia pia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunajua ana EP, lakini pia tunajua Tanasha Donna Oketch ana kazi nzuri sana. Kwa hiyo kupitia Ajay O Steven ambaye ni filmmaker ambaye ni Master T 101, huyu anaweza kumsaidia pia Tanasha Donna Oketch kuweza kufikia ndoto kama alizokuwa nazo Diamond Platnumz. Tunakumbuka kipindi hicho Diamond anachukua tuzo mbele ya Wizkid na Davido, mpaka Davido anasema kwamba they cheated again, kwamba wamedanganya tena, lakini hapana, hakuna kuchiti. Watu wanapiga kushoto kulia wanachukua ndoo, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni ushindani mkubwa sana ambao sasa hivi tunaona tumeumisi. Kuna ule ushindani kati ya Davido, Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na mafanikio ya kimuziki ya Tanasha? Je, atakuja kufanya vizuri hapo baadaye? Tukutane katika next update. Kisha na subscribe, share, like and comment.